Mtazamaji, karibu kwenye Darubini Kamili. Naitwa Boni Musambi na mtangazaji wa ishara ni Byron Abuli. Unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya Twitter @KBCchannel1 na @BoniMusambi. Mtangazaji wa ishara ndiye huyo Byron Abuli na mwelekezi wangu ni Amos Ogweri. Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya amechukua uongozi wa chama cha Jubilee katika bunge la kitaifa kufuatia kuondolewa kwa kiongozi wa wengi Aden Duale kwenye wadhifa wa uongozi wa wengi. Wabunge wa chama cha Jubilee leo walipiga kura kumwondoa Aden Duale wakati wa mkutano wa kundi la wabunge wa chama hicho ulioongozwa na kiongozi wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye mkutano huo ambao ulichukua muda wa chini ya dakika 30, mbunge wa Eldas Adan Keynan pia aliteuliwa kuwa katibu mpya wa muungano wa Jubilee bungeni.
Rais Uhuru Kenyatta leo aliongoza mkutano mfupi wa kundi la wabunge wa chama cha Jubilee katika jumba la KICC. Mkutano huo ulihudhuriwa na naibu wa rais William Ruto, katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju na wabunge 174 wa bunge la taifa wa muungano wa Jubilee. Mkutano huo uliochukua muda wa chini ya dakika 30 uliidhinisha kuondolewa kwa Aden Duale kwenye wadhifa wa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa. Mahala pa Duale palichukuliwa na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya ambaye kufikia leo alikuwa katibu wa muungano wa Jubilee.
Going forward, we would want to see the whole Jubilee fraternity working together in harmony to achieve the objectives of the party.
Mbunge wa Eldas Adan Keynan aliteuliwa kuwa katibu mpya wa muungano wa Jubilee bungeni.
I think politics is so dynamic. This is one thing that really we also need to understand. Politics is so dynamic. So dynamic in the sense that every day comes with events. So as the Jubilee family, the Jubilee and the Coalition Party family, ours is to make sure the Jubilee agenda succeeds. And that is what exactly the president actually has told the members.
Duale ameondolewa siku chache baada ya wabunge kadhaa wa Jubilee kuwasilisha ombi kwa chama hicho kwamba aondolewe kwenye wadhifa huo kama sehemu ya mabadiliko yanayoendelea ya kuwaondoa kwenye nyadhifa za bunge wabunge wanaochukuliwa kuwa waasi.
The party changed because the members felt there was need for a change. Let me tell you, we don't have rebels. The rebels exist in the eyes of people who want to put profile people as pro or anti.
Waziri wa zamani wa fedha Amos Kimunya sasa ameanza kuimarika tena kisiasa baada ya kutokuwa bungeni kwa muda wa miaka 5 na pia kuondoka kwenye baraza la mawaziri kufuatia madai kuwa alihusika kwenye sakata ya uuzaji wa hoteli ya Grand Regency, hali iliyomfanya aondolewe kwenye wadhifa huo baada ya hoja ya kumwondoa mamlakani iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Ikolomani wakati huo Boni Khalwale kupitishwa bungeni.
Stop corruption at the Treasury, Kimunya must go. To end impunity in this country, Kimunya must go. To repossess the Hotel Grand Regency, Kimunya must go.
Katika bunge la 12 Kimunya amekuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge la taifa kuhusu elimu, utafiti na teknolojia. Baada ya mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta alisema atafanya mabadiliko zaidi bila kutoa maelezo zaidi.
Tutakuja kusema yale ambayo tunapanga tukienda hapo mbele. Sawa sawa.
Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.